أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، أحبتي في الله، يوم جديد، tuko katika saa mubaraka, saa ya siku ya Ijumaa, na tumekutana hapa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita walioamini, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati, pindi mukiitwa kwenye sala, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah, kimbilieni dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimbieni msikitini, kimbieni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujifanyie wakati nafasi yako, ujifanyie nafasi katika umri wako ili upate hizi salatu Jumaa pamoja na jamaatul muslimin. Fanyia nafasi kazi zako uzifunge, fanya kila kitu tayari ili kwenda Ijumaa. Aljum'atu idul usbu' fas'au ila dhikrillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kimbia, kimbia, si tu endea, nenda amuenda, fas'au ila dhikrillah, kimbia katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga duka lako, funga business yako, funga biashara yako haraka haraka, inaenda katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha dhalikum khairun lakum, hiyo ndiyo bora kwenu. Mkifunga duka zenu, mkifunga biashara zenu, mkimpatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo saa, utafurahika nao hiyo saa kesho siku ya Kiyama. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu, pindi sala ikimalizika sasa, fantashiru fil ard, ingieni mjini sasa, tembeeni vile mnavyotaka. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran. Na baada ya Ijumaa tajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana sana sana, la'allakum tuflihun, la'allakum tuflihun, ili mupate falah, mupate kuokoka kesho siku ya Kiyama. Wajua hii sala saatul Jum'a ni saa mubaraka, wengi wanaipuuza, hata Waislamu. Utaona dola zingine imeadhiniwa salatul Jum'a, watu wanaitwa katika aljum'a, lakini bado maduka yako mawazi, mabiashara yako wazi, mpaka imamu anapanda kwenye mimbar, bado maduka yako mawazi, biashara yako wazi, mpaka imamu qad qamat as-salat, qad qamat as-salat, na bado watu wako mashughuli. Hiyo kazi imekuwa haingii baraka. Ndio utaona Waislamu wanababaika, bado maisha yamekuwa magumu, maisha nini? Kwa sababu wewe hukufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', wacha biashara. Nani akwambia? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola akwambia wewe wacha biashara zako, na wewe bado waendelea na biashara zako tu. Ni nini maana yake? Mimi ndio na akili zaidi kuliko vile ulivyoniita ya Allah. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, ikiwa mwafahamu, ikiwa mwajua hii saatul Jum'a ni saa mubaraka. Wacha kazi zako wewe, njoo katika salatul Jum'a, kisha angalia vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango yake na utaenda katika biashara yako. Wale waliofungua pengine hawakupata kitu, lakini wewe ukifungua tu duka lako baada salatul Jum'a, Mungu akuletee baraka ndani ya kazi yako, iwe amalun mubarak. Amalun mubarak. Hii kufanyika kazi si lazima ufanye kazi sana, lakini muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie baraka katika kazi yako. Utaona watu wamefanya kazi kiasi tu na wamefanyikiwa, na wengine wanafanya kazi usiku na mchana, usiku na mchana, na bado hawajafanyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo baraka. Unaambiwa tafuta baraka katika Zako Mungu muombe akutilie baraka katika amali zako. Ikhwani fillah, masiku yanapita haraka haraka na tuko katika al-ayamu al-akhira min hadhihi sana, as-sana al-hijriya, siku za misho misho katika mwaka huu wa 1443, na mwaka wamalizika sasa. Mwaka ukimalizika, lazima moja katika sisi tusimame au tuketi na nafsi yetu tuangalie tumefanya mema kiasi gani katika huu mwaka, mema kiasi gani tuliyoyafanya katika huu mwaka. Tumemwangalia maskini, tumemrehemu yatima, tumemwangalia mke ambaye kwamba ni armala, hana mume, mume wake amekufa. Tumetoa sadaqat kiasi gani? Tumesali jamaa pamoja na Waislamu mara ngapi? A'mal khairia kiasi gani ulizozifanya? Keti tu pamoja na nafsi yako ujiulize, mwaka mzima mimi umenipitia na nitahesabiwa nao, nimefanya kazi gani mzuri?
Afadhali mujihisabu wenyewe nyinyi hapa duniani, ketini tu pamoja na nafsi yenu mujihisabu, umefanya kazi gani mzuri, kazi gani mzuri, kazi gani mbaya, kazi gani nini, ili uweze kusahihisha yale makosa yako na uweze kuendelea na yale mema uliyoyafanya. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Tena andikeni kwenye mizani ya amali ambazo kwamba mzifanya kabla hamjaandikwa na mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kesho siku ya Kiyama kuna hisab, kuna sirat, kuna mizan, kuna hashr, kuna nashr, zote hizo zitapatikana. Lakini hapa ukijihisabu wewe mwenyewe vizuri, kesho siku ya Kiyama utafurahika na utafurahika sana, kwa sababu umejihisabu, umejua. Lakini kuna watu binadamu hapa duniani ni kama wanyama, wao wakiondoka asubuhi hufanya vile wanavyotaka, hawana makero kabisa, hufanya kila kitu kama Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaoni. Hufanya kila kitu, makosa, madhambi, na kila mmoja anafanya madhambi, lakini ukijua umefanya utaregea, lakini hutaki kujua. Wengine hawataki kujua kama haya ni makosa ama haya ni madhambi. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Mmoja katika sisi utamwona amefunga curtain zake, amefunga milango yake, yafanya maasi, yafanya maasi, binadamu asimwone, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la takhfa alayhi khafiya, la takhfa alayhi khafiya. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Binadamu hakujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomuona. Mimi na wewe akhi alhabib, tukiketi tukifanya hisabu zetu, tumefanya mema kiasi gani, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamekuwa kwa taufiki yake. Na ikiwa tumeangalia katika hayati yetu kuna upungufu fulani, tumefanya maasi mahali fulani, usikate tamaa, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikate tamaa, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo umesema najua kwamba mimi ninao Mola Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Al-Ghaffar, nina Mola ambao kwamba anaitwa Al-Ghafur, nina Mola ambao kwamba anaitwa Ghafir, Ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqab Subhanahu wa Ta'ala. Ukirejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiinua mikono yako juu, ya Allah, nimefanya makosa fulani mimi, ya Allah, fulani fulani fulani, lakini umenistiri hapa duniani na hakuna mtu anaonijua ila ni wewe ya Allah, na kuomba ya Allah kwa ihsani yako futa hayo makosa yangu, nisamehe, nisifanye tena. Hiyo ndiyo kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale wema walikuwa wakirejea sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wakiogopa siku ya mwisho, yaumaidhin tu'radun la takhfa minkum khafiya, siku ya mwisho nyote mtapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila kitu kiko wazi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La takhfa alayhi khafiya, hakuna kitu ambacho kwamba utaweza kukificha abadan. Hata ukificha kitu fulani, ukijaribu kukificha, mikono yako haya yatazungumza, ha? Mdomo utafungwa kabisa, mdomo utafungwa, mikono yazungumze, miguu yazungumze, vidole zizungumze, kila kitu. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapa amri mdomo ufungike kabisa, Hakuna kusema kitu, mikono yatasema ya Allah, siku fulani fulani mimi nimefanya kitu fulani kibaya. Miguu yatasema, kila kiungo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitazungumza. Ataweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukizungumzisha kila kiungo katika viungo ambao kwamba amekupatia Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo ndio wema walikuwa wakiogopa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiogopa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wardah. Anas ibn Malik asema nimefatana na Sayyidina Umar, akaingia kwenye shamba la moja katika maansar, akaingia mpaka ndani, nikamsikia Sayyidina Umar kwa nyuma, nikamsikia asema ya Umar, bakhin bakhin ya Umar ya amir almu'minin, bakhin bakhin latattaqiyanna Allah au la yu'adhibannaka Allah. Utamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ewe Umar, usiseme mimi ni amirul mu'minin. Utamwogopa Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu ewe Umar. Huyo ndiye Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Saa zote akirejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema law atharat baghlatun fil Iraq lasalani Allah lima lam tuslih laha at-tariq ya Umar. Law ngamia akipotea katika Iraqi, yeye uko Madina, akipotea Iraqi, asema Mwenyezi Mungu ataniuliza mimi kwa nini hukumfanyia njia ya kupita ngamia mpaka apotee njia. Huyo ndiye Sayyidina Umar akiketi usiku mzima halali, mchana mzima halali. Ameulizwa, ya Amir al-Mu'minin, kwa nini mbona hulali usiku hulali mchana we? Asema law nimtu an-nahara adha'tu ma baini wa baina ra'iyati wa law nimtu al-layl adha'tu ma baini wa baina rabbi. Nikilala usiku mimi taipoteza ile haki yangu, haki ambayo kwamba iko na mimi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kilala mchana nitapoteza zile haki zangu na haki za raia wangu. Alikuwa namna hiyo Saidna Umar, akilia saa zote. Ameketi siku moja yofanya hisabu za Waislamu, ameasha ile mshumaa, akaasha mshumaa. Saidna Ali ibn Abi Talib akaingia ataka kuzungumza na Saidna Umar ibn al-Khattab. Akamuuliza Saidna Umar, akamuuliza Saidna Ali, ambaye ya Ali, umekuja na kitu ambacho kwamba kinawahusu Waislamu wote, ni wache huu mshumaa wake, ama umekuja kwa kitu ambacho kwamba yani husu mimi na wewe tu? Saidna Ali amemwambia nimekuja kwa kitu ambacho kwamba kinawahusu Waislamu wote. Ndiyo Saidna Umar akamwambia, mimi sasa nitaiwacha mshumaa, ni mali ya Waislamu wake, lakini kama ungalikuwa umekuja kwa kitu ambacho kwamba kinahusu mimi na wewe tu, ningaliuzima huu mshumaa, kwa sababu huu ni malul muslimin, malul muslimin. Leo mali muslimin inadhiishwa la kiasi gani? Moja anaiba mpaka ashibe, kisha anawashibisha na familia yake, kisha anawashibisha na lakini alam ya'lam bi anna Allah yara. Hakuna siku binadamu ataketi pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake kufanya hesabu zake tu, mimi nimewadhulumu watu kiasi gani, mimi nimewaudhi watu kiasi gani. Wengine huudhi watu kwa mdomo, wengine huwaudhi watu kwa kalamu. Ona, andikisha tu cheki fulani wewe, tia kwenye banki, mali si yako wewe, lakini umechukua mali ya watu. Wengine hudhulumu watu kwa mikono yao, wengine hutumia akili yao, hawajulikani ni nani nani alionidhulumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakujua. Pengine akutumia askari wake akuudhi, si askari anayetaka kukuudhi, ni yeye aliyomtuma. Hisabu ni kwake kesho kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa atapita, hajulikani, amefanya kazi katika giza, amefanya kazi siku ambayo kwamba hazijulikani, si watu hawamshuku kama ni yeye, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, alam ya'lam bi anna Allah yara. Hakujua binadamu kama wao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atamuona. Ajua kitu ambacho kwamba kiko kwenye akili yake, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi as-sudur. Tujihisabu ikhwani fillah, tukijihisabu hapa duniani, kesho tukaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hisabu itakuwa hafifu, itakuwa laini. Allahumma hasibna hisaban yasira. Lakini pindi ikiwa hapa umetawaliwa na shaitani wewe sasa, Umetawaliwa na shetani, hutaki kusikia, hutaki kuona. Dunia ni mimi tu. Kibri, qahri, wamdhulumu mwenzako, wamdhulumu hata ndugu yako, unawadhulumu watu wa nyumbani. Wewe ni wewe tu, unaonyesha watu nguvu zako. Hizo nguvu zako nani amekupatia? Ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ulikuwa ni kitu gani wewe? Ulikuwa ni nutfa qadhira. Ulikuwa ni kitu gani? Mungu amekupatia nguvu, amekupatia maisha mazuri, amekupatia mali. Zote hizo ni mtihani tu kuangalia wewe, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kisha wewe ukipata nguvu zako, ukiwa umetimia, unafikiria mimi hakuna aniwezaye kabisa. Ha? Firauni amekuwa namna hiyo, na wewe usijifananishe na Firauni kabisa. Ujue kama wewe ni Ibnu Adam. Ibnu Adam ni dhalil, ni dhalil. Leo Mungu amekupatia nguvu, kesho aweze kuchukua nguvu zake, kesho aweze kuchukua mali ambayo kwamba unafanya kibri nao, kesho kile cheo ambayo kwamba amekupatia ya kuangalia pia, umefanya kibri, umefanya qahri, umefanya kila kitu jabarut. Ujue kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wewe si kitu kabisa. Utakufa kesho, janaza lako hakuna kutia mali ndani yake, hakuna kutia biashara ndani yake, yale majumba uliyojenga yote hayaendi pamoja na wewe. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, mmekuja peke yenu sasa, kila kitu mlichokifanya mumewacha nyuma, mumewacha nyuma. Kisha hisabu ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kesho kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala upigiwe hesabu sasa, uulizwe kila kitu ulichokifanya duniani, mema uliyofanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, atayaona. Maovu uliyofanya, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Na ukifanya mabaya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala utaletewa kitabu chako, utakisoma kitabu chako na ujute kila lahdha ambayo kwamba umeifanya isiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Sayyidina Hasan al-Basri akamwona mtu ambaye kwamba amefika miaka 60 lakini bado yuko kwenye upotevu tu, bado yuko kwenye dalal. Anamuuliza Sayyidina Hasan al-Basri, umefika umri kiasi gani? Huyu mzee akamwambia, mimi leo nimefika miaka 60. Sayyidina al-Hasan akamwambia, basi ujue kwamba wewe uko kwenye njia watembea watembea, lakini umefika sasa karibu ufike mwisho wake, karibu ufike mwisho wake. Yule mtu akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amesahau kama kuna mauti kabisa, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia, unajua maana ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wewe? Akamwambia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun maana yake ana abdun lillah wa ilaihi raji', mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwake nitarejea. Bas Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia, maadama umejua hiyo, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Kuna masala kesho siku ya Kiyama atakuuliza. Sasa asema nifanye nini mimi? Mal hila, hila ni kitu gani? Sayyidina al-Hasan akamwambia, ahsin fima baqi yaghfiru Allahu laka ma qad madha, fanya zema sasa siku ambayo kwamba zimebakia katika umri wako, mfanyeni zema, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe yale makosa yako yaliyopita yote. Hiyo ndiyo kazi. Sasa kusimama na nafsi yako, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala musamaha kwa kila makosa uliyofanya, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie tawfiq ili uweze kufanya mema hapa milele mpaka lahdha yako ya akhir lahdha, ili upate husnul khitam. Hiyo husnul khitam ndio wema wanatafuta usiku na mchana. Allahumma rzuqna husnal khitam, Allahumma rzuqna husnal khitam. Dua yao saa zote iwe husnul khitam, upate misho mema. Wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Na ikiwa misho wako ni la ilaha illa Allah hapa duniani, ujue wewe utaingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu atuwafikie khairi, atufanye katika wema wanaofanya mema, na Mungu subhanahu wa ta'ala amfanye baidi shaitani na hawa nafs baidi na sisi. Amina amin, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.